Ni za ukweli ama ni za uongo? Majibu itakuwa ni pande yako. Ombi langu tu kwa walimu ni kwamba tukaweza kuzingatia muda, kama ni dakika 20 ni dakika 20, kwa sababu baada ya huu mkutano tuko na awamu ya pili yetu sisi Wakristo kufundishana mambo ya imani. Kwa hivyo, shehe, kama uko karibu, maiki ni yako, nikaweze kuanza kukuhesabia muda. Karibu shehe.
Usianje kunihesabia muda, wacha nitoweko salamu kwanza, niombe alafu twende mbele. Ndugu zangu katika imani, nitawasalimu kwa salamu ya amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, kaka zetu, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Kwanza, upande wa kwanza umeomba, nasi pia kabla hatujaanza mada, naomba tuweze kuomba pamoja, kisha tuingie kwenye mada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin, amin. Mada kama ilivyotangazwa na mwenyekiti ni swali, na swali hili linahitaji majibu kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa ama Yesu mwana wa Mariamu, nani ametumwa katika ulimwengu mzima? Yaani nani mtume wa viumbe vyote? Nani mtume wa watu wote? Ndiyo swali ambalo lipo mezani kwetu. Sasa mwenyekiti, na kuomba uweze kubofya ili tuanze kwa pamoja. Waislamu katika kujibu swali hili, kwa sababu watu wengi haswa sana kwa wale ambao sio Waislamu, wao walishajichukulia Yesu wakasema ni wao tu, hahusiki na mtu mwingine. Lakini sisi Waislamu, katika Uislamu kuna nguzo sita za Uislamu. Muislamu hauwi Muislamu bila kuzishika hizo nguzo sita za Uislamu. Na nguzo ya tatu inasema lazima Muislamu aweze kuamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu sisi hatubagui. Hebu msomaji nisaidie Qur'ani 2:117, tuanzie hapo.
Aya 2
117
2:117 Al-Karim inasema 200
inasemaje? 117.
inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Twende. Yeye 2:117. 2:117.
Ndiyo hiyo mwalimu.
Twende.
Yeye
Msomaji, nisomee Qur'ani 2:117. Suratul Baqara 117.
117 inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi pasina ruwaza.
Soma. Yeye Twende. Msomaji, umefungua sura gani?
Hii ni sura Al-Baqara mwalimu.
Aya gani unasoma?
117.
117.
Ndio hiyo.
117.
Ndio hiyo.
Anasoma 136.
136. 136 inasema.
Inasemaje?
Inasema semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara na Manasara, waambie tumeamini Mwenyezi Mungu
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara, twende tuwaambie nini? Kwanza sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu
na yale uliyotuteremshia
na yale ambayo umetuteremshia,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
yale ambayo yaliteremshwa kwa Ibrahimu tunaamini, na Ishmaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na yaliyopewa Musa na Isa bimana Yesu
na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine
na yale yote waliopewa manabii wengine.
kutoka kwa Mola wao.
Maliza.
Hatutofautishi baina ya yote.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika hao mitume sisi Waislamu hatutofautishi baina ya yeyote katika hao.
Wote tunawaamini
Wote wote sisi tunaamini hao mitume wote wa Mwenyezi Mungu, na sisi.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Kwa hivyo hiyo ndio imani ya Muislamu. Muislamu anaamini mitume wote, isipokuwa lazima kila mtume apewe haki yake. Kama ametumwa sehemu, hapo ndio ametumwa. Kama amepewa watu wake, hao ndio amepewa. Ndio maana tuko hapa tunauliza swali, kati ya Nabii Muhammad na Yesu, nani ametumwa katika ulimwengu mzima, bimaana kwa watu wote? Sasa mimi kwanza nitaanza na imani yangu kufundisha Muhammad, baadaye nitakuja kwa Yesu kuangalia huyu Yesu alitumwa wapi. Sasa msomaji, nani mwenye mamlaka ya kutuma mtume? Nipe 22:75 Qur'an.
22 22:75 Al-Karim.
75 Qur'an. Inasemaje haraka haraka? 75.
22:75 Inasema mwalimu 75 nimekamata mwalimu.
Ehe. Twende haraka haraka.
Inasema Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
humchagua mitume miongoni mwa malaika
Kumbe Mwenyezi Mungu anachagua mitume miongoni mwa malaika
na miongoni mwa binadamu
na miongoni mwa wanadamu. Kwa hivyo mwenye haki ya kutuma mtume ni Mwenyezi Mungu, na hao mitume anawachagua katika malaika na wanadamu.
kwa yakini.
Na swali lililopo mbele yetu ni kati ya wanadamu wawili, Yesu na Muhammad, nani ametumwa katika ulimwengu mzima? Sasa kwanza, huyu Muhammad ni mtume wa nani? Bimaana wengine hawajui ama hawaelewi huyu Muhammad katumwa na nani. Kwanza tufahamu nani kamtuma, kisha baadaye tuangalie katumwa wapi kwa ajili ya nini. Sasa msomaji, pale katika 22:75 limetumika neno chagua. Hili neno litakuja kuleta shida baadaye, lakini mimi naliacha kama lilivyo ili mwenye shida aje alete, ndio tutamjaza baadaye. Nisaidie Qur'an 48:29.
48 48 29 inasema 48:29 yeye inasema mwalimu 48 inasema yeye Muhammad
29. 29. Inasemaje? Twende haraka haraka. Yeye 29. Muhammad. Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Twende. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Na nani anayetuma mitume?
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Teremka.
Inasema
Twende.
na walio pamoja naye
Na walio pamoja na Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Hao wana huruma miongoni mwao wao kwa wao. Teremka.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu, wanasujudu wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi wa Mungu, wa Mungu.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu wakifanya nini? Wakifanya nini? Za nani? Kwa hivyo andiko linasema Muhammad ni mtume wa nani? Muhammad ni mtume wa nani? Kama kuna mtu ana shida na hilo andiko, alete kinyume chake ndani ya Qur'ani, si wa Mungu. Sawa msomaji, eh? Sasa huyu Muhammad ni mtume wa Mungu, katumwa wapi? Si ndio swali ambalo lipo kwenye meza?
Naam.
Haya, nilijibu, nipatie 34:28 Qur'an.
34 38 34:28 inasema wale 28 ikamate kwa haraka haraka.
28 Qur'an. 34:28 msomaji. Twende haraka haraka. Inasemaje? Nakimbia na muda. Twende haraka haraka msomaji.
24 30
34:28 inasemaje?
inasema na hatukukutuma,
Hatukukutuma ewe Nabii Muhammad, hatukukuleta.
hatukukuleta ila kwa watu wote,
Kumbe Muhammad ameletwa kwa kina nani?
watu wote,
Na mada inauliza nani mtume wa watu Kwa hivyo si mada tumemaliza kwamba Muhammad ametumwa kwa watu 758 Qur'an.
watu wote ulimwenguni. Imeisha mwalimu, wote. 7 758 inasema mwalimu 158 inasema sema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
158 Qur'an. Twende haraka haraka. Inasemaje? Sema, sema ewe Nabii Muhammad, kuambia enyi watu, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ni nyote.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyote. Kumbe Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kwa hivyo tumepata ndani ya Qur'an inathibitisha mtume wa watu wote ni Mtume Muhammad. Kama kuna mtu ana kinyume cha andiko hilo atakuja tuonyeshe ndani ya Qur'an. Sasa huyu Muhammad, nisaidie 21:107 Qur'an.
21 21:107 Al-Karim.
107 Inasemaje?
107 inasema mwalimu,
Twende haraka haraka 27.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila Uwe rehema Walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta uwe nini? kwa kina nani? Kumbe rehema ya ulimwengu wote ni nani?
Mtume Muhammad.
Rehema ya ulimwengu wote ni nani?
Mtume Muhammad.
Ndio maana hiyo rehema hata Yesu anaitafuta. 12:7 Mathayo.
12:7 Mathayo.
Twende haraka haraka.
Wacha nikamate mwalimu.
12:7 Mathayo.
12:7. Wacha nikamate mwalimu.
Twende haraka haraka.
Inasema 12:7.
Inasemaje?
Inasema mwalimu.
Inasemaje?
Na 12 12:7 Mathayo inasema lakini
Na 7 Mathayo. Lakini
kama mungelijua
kama mungelijua
maana yake maneno haya,
maana yake kama mungelijua maana ya maneno haya, Kumbe Yesu anataka nini?
nataka rehema. Anataka rehema.
Anayetaka anayo au ndiye anatafuta?
Anataka.
Kumbe Yesu anataka nini?
Rehema, Wala si sadaka.
Sio nini? Kumbe watu wameacha rehema aliyokuwa anataka Yesu ambaye ni Muhammad, wakafakamia nini?
Sadaka.
Wakaacha nini?
Rehema.
Mje mchukue hiyo rehema. Sasa msomaji, huyu Muhammad sasa baada ya kupata ametumwa kwa watu wote, faida yake nini kwa watu wote? Sawa eh? Nisaidie 33:45 mpaka 47 Qur'an.
33
45 mpaka 47 Qur'an.
Inasema 33:40 Inasema,
Inasemaje? 45 47. Nikibakisha dakika 10 niambie.
Ewe mjumbe, wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma,
Ewe mjumbe twende kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi Teremka,
tumekuleta, uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji.
maliza, Twende.
Inaendelea kusema uwe muhitaji wa watu
Kumbe kazi ya Muhammad ni kuwaita watu, kuwaita watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya nani?
kwa Mwenyezi Mungu, kwa idhini yake, Idhini yake, Idhini ya Mwenyezi Mungu.
Idhini ya nani? Maliza.
Uwe taa, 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 Nuru,
Uwe nini? Uwe nini? Itoayo nini? Kumbe Muhammad ni nuru ya nini?
Nuru ya ulimwengu.
Kumbe ukienda kwa Muhammad unaenda katika nini?
Nuru.
Ukimkimbia Muhammad bimaana umekimbia nini?
Umeenda kwa giza.
Unaenda gizani. 31 3:31 Qur'an.
3 3:31 Qur'an al-Karim Inasema 3:31 Inasema mwalimu, Sema, sema, ikiwa nyinyi, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi Nifuateni.
31 Qur'an. Inasemaje? 31 Qur'an. Inasemaje? Sema, sema, ikiwa nyinyi, ikiwa nyinyi kama mnampenda Mwenyezi Mungu, fanyeni nini? Kumbe kama tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani?
Muhammad.
Maliza.
Hapo Mwenyezi Mungu Atakupendeni.
Hapo atafanya nini? Kumbe tukimfuata Muhammad Mungu anafanya nini?
Atatupendeni Na atakufurieni dhambi zenu,
Maliza. Kumbe kwa kumfuata Muhammad Mwenyezi Mungu anatusamehe nini?
Dhambi yenu, Dhambi.
Anatusamehe nini? Maliza.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira Mwenye rehema.
Na Mwenyezi Mungu na mwenye nini? Kumbe ukimfuata Muhammad Mungu anakusamehe nini?
Dhambi.
Hiyo ndio faida ya kwanza. Ukimfuata Muhammad Mungu anakusamehe dhambi zako. Sasa anapokusamehe dhambi Mwenyezi Mungu anakutunuku kitu gani? Kwa sababu ndio faida ambayo mwanadamu anatafuta. Iwapo unamfuata mtume, usimfuate kipofupofu, lazima ujue wapi anakupeleka. Anakupeleka uzimani ama anakupeleka katika jehanamu.
Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kuwasamehe wale ambao wanamwamini na kumfuata Muhammad, anawatunuku nini? 43:68 Qur'an
43:68 Al-Karim.
inasemaje?
Wacha nikamate 43.
Al-Karim, twende haraka haraka.
Inasema mwalimu 68 inasema, enyi waja wangu, enyi waja wangu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Inasemaje? Twende. Enyi waja wangu, enyi waja wangu, teremka, wala hamtahuzunika.
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini haya zetu
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili, Waislamu kamili.
walikuwa kina nani? Walikuwa kina nani? Maliza.
Ingieni, ingieni bustanini, peponi,
Mungu anasema nini? Wapi? Wapi? Kumbe Waislamu wanaingia wapi?
peponi, nyinyi na wake zenu.
Wao na kina nani? Na nani? Kumbe sisi na wake zetu hatuna shaka. Mungu alishatubainishia kwa kumwamini na kumfuata Muhammad tunaenda peponi. Yule atakayenifuata akisimama atoe andiko linalosema Wakristo kwa kumwamini Yesu wanaingia katika ufalme. Wakristo, Wakristo kwa jina kabisa, kama haya ilivyotaja Waislamu wanaenda peponi. Sasa msomaji lazima naye kuwe na hasara, kwa sababu kuna watu nao wamekataa kumfuata Mtume Muhammad, si ni kweli? Lazima hao wamo katika hasara. 11:17 Qur'ani, alafu ufunike Qur'ani.
11
11:17
11:17 inasema, basi
inasemaje? Basi
mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake, naye
teremka. Ni nani? Ni nani?
ni Nabii Muhammad, na anayefuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Qur'ani.
Twende. Na anayefuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Qur'ani. Maliza.
Kabla yake ulikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema, nayo ni Taurati ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammad umo, na anaweza
Kabla yake na cha nani? Maliza. Maliza. Ambayo twende. Na huyu Muhammad, hiyo ushahidi aliyotoa kwa Mungu anaweza
kuwa mwongo, hawezi kuwa mwongo.
maliza, hawezi kuwa muongo Muhammad. Maliza.
Basi hao
Basi hao walioongoka,
waliongoka wanamwamini yeye, na anayemkataa katika makundi
wanamwamini Muhammad. Na anayemkataa katika makundi ya maadui,
madui, basi moto, moto, moto ndio mahali pa miadi yao.
basi nini? Nini? Maliza. Kumbe wanaomkataa Muhammad wanaingia wapi? Kule motoni. Hauendi kuota moto au hauendi kuchemsha maji kule, kule unaenda kuchomwa. Kwa hivyo wanaomkataa Muhammad wameshahakikishiwa kwamba wanaenda motoni. Sasa funika Qur'ani tuangalie huyu Yesu. Yesu naye alitumwa wapi? Sawa eh? Hebu kwanza nisaidie 5 hiyo Qur'ani. Nisaidie kwanza 3:49 kabla hujafunika.
3 3:49
49. Wakati malaika alikujia mama Mariam, alimwambia huyo utakayemzaa atakuwa muongofu na atakuwa ni mtume kwa taifa gani? Nisaidie 3:49.
3 inasema na hii mic iko na matatizo bana.
49 Qur'an. Inasemaje? Hebu simamisha muda kidogo.
Hii mic itakana iangaliwe bana.
Simamisha muda, simamisha muda. Simamisha muda.
Hii mic
Haya. Badilisha betri. 1 2. Iko sawa? 1 2 1 2 1 2. Haya, msomaji soma hiyo andiko 3:49 kwa wenye kuandika.
Inasema na
Inasemaje? Na
atamfanya mtume wana wa Israeli.
atamfanya kwa kina nani? Kumbe malaika anamwambia Mariam kwamba huyo mtoto Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa mtume kwa taifa gani?
Wana Israeli.
Nisaidie 43:59 Qur'an.
43 43 43 50 na 9 Inasema mwalimu 43:59 hakuwa Nabii Isa ila ni mja
59 Qur'an. 59 Qur'ani na 9 Qur'ani. Inasemaje? Twende haraka haraka. Hakuwa huyu Yesu ila ni mja
Tuliyomneemesha na tukamfanya
Maliza. Tukamfanya mithali, yani mfano mwema.
mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
Kumbe Mungu ndani ya Qur'an anathibitisha Yesu alifanywa kwa taifa gani, msomaji?
Wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu alikuja kwa ajili ya taifa gani?
Israeli.
Kuna Qur'ani ya Ahmadiyya kwenye meza.
Mwalimu.
Kuna kichaka hapo. Sasa Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, sawa eh? Sasa tuulize Biblia. Biblia kabla sasa wale manabii ambao walikuwepo kabla ya Yesu walitabiri Yesu atazaliwa na kufanya kitu gani? Nisaidie Mika 5:2.
Mika.
5:2.
Hebu Mika Mika 5:2 inasema, Wacha nikamate.
5:2 msomaji. Inasemaje?
Bali wewe Bethlehemu,
Bali wewe Bethlehemu
Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea moja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Soma haraka msomaji, muda. Kutoka kwako wewe atatokea mmoja wapi? Kumbe manabii wa kitambo wanatabiri Yesu atakuwa mtawala kwa taifa gani?
kwa taifa la Israeli.
Kwa sababu najua fahamu zao. Soma mstari wa 4 hapo.
Mika.
Mika 4 hapo inasema nini?
Wacha nikamate, nilikuwa nimetoka huko mwalimu. 2:5-4. 5:4 nasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana.
Inasemaje? Naye atasimama na kulisha kundi lake Maliza.
Inaendelea, kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu
Maliza. Maana sasa atakuwa nani?
hata miisho
Ya wapi? Ya wapi?
ya dunia,
Kumbe atakuwa mkuu mpaka wapi?
miisho ya dunia,
Hapa mkuu, mkuu bi maana heshima. Ataheshimiwa mpaka wapi?
mpaka dunia nzima.
Leo Ruto ni president wa nchi gani msomaji?
Kenya,
Utendakazi wake ni wa nchi gani?
ya Kenya
Lakini ukuu bi maana anaheshimiwa mpaka wapi?
mpaka Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Zaire.
Kienda anakaribishwa, sawa? Mtu akija asilete maandiko kama hayo. Sasa huu unabii ulitimia wapi? Nipe Mathayo 2:6.
Mathayo 2:6.
2:6. Inasemaje? Niko na dakika 3.
Wacha nikamate 2:6 inasema, na Bethlehemu, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Inasemaje? Nawe Bethlehemu, maliza. Maliza. Atakayefanya nini? Watu wangu wapi? Kumbe Yesu atakuja kwa ajili ya taifa gani msomaji? Sasa Yesu mwenyewe alipokuja alisema kitu gani?
Israeli.
15:24 Mathayo. 24 Mathayo.
15:24 inasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya Israeli.
Inasemaje? Twende haraka haraka. Sikutumwa ila waliofanya nini? Wa nyumba ya nini? Kumbe Yesu anathibitisha alitumwa wapi? Ndio mwalimu akija atatuambia haya maneno ya Yesu ni ya kweli ama ni ya uongo.
Israeli.
Sasa msomaji, nisaidie 17:6 Mathayo 17:6 Yohane.
17:6.
Yohane.
Wacha nikamate
Twende haraka haraka, niko na dakika 2.
17:6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
6 Yohane. Inasemaje? Jina lako nimewadhihirishia wale watu ulionipa katika ulimwengu.
walikuwa wako ukanipa mimi,
Kumbe watu hao walikuwa wa Mungu, ndiye akapewa nani?
ukanipa mimi,
Walikuwa watu wa Mungu akapewa nani?
akapewa Yesu.
Nenda mstari wa 9 hapo, inasemaje? Inasema nini?
Inasema mimi nawaombea hao,
Mimi Yesu. Kumbe Yesu kuna kikundi anakiombea, ndio mwenye atanifuata atakuja atuambie na waombea hao.
siombei ulimwengu.
Nini? Kumbe Yesu anawaombea hao. Utakuja utuambie hao anayewaombea ni kina nani, na huu ulimwengu asiouombea ni ulimwengu gani? Sasa msomaji, sasa maandiko yanasema hao watu walikuwa wa Mungu, ndio akapewa nani?
Akapewa Yesu.
Najua watateremka pale chini, inasema wote
Tutawasubiri hapo mwalimu.
wenye miili, sawa eh? Sasa hao watu waliokuwa wa Mungu ndio akapewa Yesu ni kina nani? Nipe kitabu cha Zaburi 135:4.
Zaburi 135
135:4. Inasemaje? 4 mstari wa 4.
35:4 inasema, kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa
Inasemaje? Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli. Kumbe Israeli ni watu wa nani?
wa Mungu.
Ndio Yesu anasema walikuwa Ndio akapewa nani?
Wakapea yeye.
Ndio hiyo, hivyo ndio Biblia inasoma. Sasa msomaji, kwa kumaliza nichukulie Imprimato. Imprimato 10:23.
Imprimato.
10:23.
Imprimato 10:23.
23. Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
10:23 inasemaje?
10:23 Inasema mwalimu.
Twende haraka haraka. Inasemaje? Enda ufafanuzi. Commentary.
Inasema 10:23.
Inasemaje? 23.
Ujio huo
Kuja huko, ujio huyo, ujio huo, ujio huo wa Yesu,
ujio huo wa mwana wa Adamu, ujio huo wa mwana wa Adamu,
ujio huo wa Yesu,
sio ujio huo wa mwana wa Adamu
ujio huo wa Yesu
hauhusiki na dunia nzima,
na nini? Kumbe kuja kwa Yesu hakuhusiki na nini?
na dunia nzima, bali wahusu Waisraeli peke yao,
Bali wakina nani? Peke yao. Kumbe kuja kwa Yesu hauhusu dunia, bali wakina nani?
Israeli peke yao,
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa ajili ya taifa gani? Na Muhammad ametumwa kwa watu Baada tumemaliza, hatujamaliza.
Waisraeli, wana wa Israeli, watu wote. Imeisha.
Mwenyekiti naona amenisimamia, nikimwona najua muda umeisha, si kweli? Haya.
Haya, asante sana shehe kwa sababu ya kutunza muda, na bila kupoteza muda, naomba ya kwamba nikaweze kumkaribisha mwalimu wa Kristo akaweze kutupeleka katika maandiko kwa dakika 20. Karibu sana mwalimu.
Haya. Kwa wale ambao wamebahatika kupata neema ya kuwa Wakristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi,
Na kwako pia.
na wale ambao hawajaweza kupata hiyo bahati, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi.
Safi.
Hawa mabwana wa Kiislamu walichagua hii mada ya kwamba Yesu na Muhammadi ni nani aliyetumwa kwa dunia nzima, kwa watu wote ulimwenguni. Sasa hawajatuambia Muhammad alitumwa dunia mzima atusaidie na nini? Atusaidie na nini? Hawajaweza kutueleza. Kile ambacho wamefanya, wamesoma maandiko ya Qur'ani ambaye Muhammad mwenyewe anajipigia debe katika utume wake. Sasa mimi sitaongelea ati Muhammad alitumwa wapi na Mungu, kwa sababu Muhammad hakuna mahali popote ametumwa na Mungu. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Muhammad alitumwa wapi, sio Mungu alituma yeye, kuna waliotuma yeye, na waliomtuma hawakutuma yeye kwa dunia nzima, na si Mungu alituma yeye. Zaidi ya Qur'ani 4:79 inasemaje?
Inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Aha. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Ndio.
Mwenyewe amefanya mambo hata yakakufika hayo.
Maliza.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, Mwenyezi Mungu shahidi wa kutosha.
Na ni nani? Kwa hivyo kuna wale waliomtuma Muhammad, Mungu alikuwa shahidi wanapomtuma. Kwa hivyo kusema Muhammad ametumwa na Mungu, hiyo ni ndoto ya mchana. Muhammad hakuna mahali Mungu amemtuma. Kuna waliomtuma, Mungu yeye alikuwa ni shahidi. Waliomtuma ni akina nani? Naomba unisaidie maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 5.
Inasema,
Sasa hawa watu wanataka ate sasa watu convince ate tuanze kuongelea Muhammad katumwa pale, Muhammad katumwa hapa. Hakuna mahali ametumwa, Mungu hajamtuma mahali. Muhammad ni nabii wa uongo kama manabii wengine. Soma tusikie.
Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa Mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake.
Ndio.
Babu huyo alifurahi sana na akajifunika funika manguo mjukuu wake, akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama akamwambia dua kwa Mola wa Alkaaba, mashairi mazuri ya Kiarabu aliyotunga mwenyewe wakati ule ule.
Safi. Ndio. Safi. Ndio.
Kisha akarejea naye na jua bado alikuchomoza.
Maliza.
Hata siku ya saba au ya nane alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Ndio. Maliza.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumwita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Ndio. Maliza.
Jina hili kabisa alikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu hata alipokuwa karibu atadhihiri Mtume, mapadri wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu
Maliza. Ndio. Mapadri wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu
walikuwa wakihatarisha majirani zao wa Kiarabu
walikuwa wakiambia majirani zao wa Kiarabu,
waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia, karibu ataletwa mtume katika nchi hii yenu abadilishe ibada yenu mbovu ya masanamu.
ndio. Ndio.
Walipoambiwa hivi, wale Waarabu waliuliza nini litakuwa jina la mtume huyo?
Dunia mzima ikauliza, ama Waarabu wakauliza.
Waarabu wakauliza,
Waarabu wakauliza jina la mtume huo, jina la mtume huyo ni gani?
wakajibu kuwa jina lake litakuwa Muhammad.
Ni nani? Unaona, Mungu hajahusika katika utume huo. Wale wamehusika ni mapadre na makuhani wa Kiyahudi. Hao ndio wametangaza utume wa Muhammadi, Muhammad akiwa na siku 7 tangu azaliwe. Lakini hao ukiwauliza Muhammad alipata utume lini, wanakuambia akiwa na miaka 40. Lakini akiwa na siku 8 alikuwa ameshatangazwa kuwa nabii wa Waarabu na alitangazwa na mapadri. Kwa hivyo Waislamu, kama mnasema Muhammad alitumwa, basi tuambieni alitumwa na mapadri na sio Mungu alimtuma. Na hawa mapadri walimtuma kwa Waarabu, hawakuwatuma ati nyinyi Waluya muje mfuate Muhammad. Hiyo ni kosa la jinai. Nyinyi hata mnatakikana kufungwa kwa sababu mwanafuata nabii asiye wenu. Walimweka mashati. Mashati gani waliweka? Hebu nisaidie 35:24 Qur'ani.
35.
Waliomtuma Muhammad waliweka mashati. Hawa wamefanya kosa la jinai. Ati leo wanamtangaza Muhammad Bungoma. Bungoma ni Waarabuni. Soma.
Bila shaka sisi tumekutuma, tumekuleta kwa haki ili ubashiri na uonye, na hakuna taifa lolote ila alipita humo mwonyaji.
Ndio. Maliza. Unaona, wanasema mataifa mengine yalipata waonyaji, lakini yeye Muhammad ameletwa aonye. Aonye akina nani? Waliomtuma wanasema mataifa mengine yameshaonywa, yeye ameletwa sasa aonye nani? Na mataifa yalikuwa yameshaonywa. Ni taifa gani ambao alitumwa akaambiwa hili halijaonywa, tumekutuma hapo? Nisaidie kitabu cha Qur'ani 30 na 44 34 Qur'ani.
Inasema 34:44, wala Waarabu
Ndio. Ndio. Sasa wanasema hawa Waarabu
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki.
wakawa na visoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Twende. Unaona iko wazi ya kwamba mataifa mengine yalikuwa yameonywa, lakini wanasema Waarabu ndio walikuwa hawajaonywa. Sasa Muhammad anaambiwa Waarabu walikuwa hawana kitabu wala hawana muonyaji. Sasa wakamtuma kwa Waarabu. Sasa hapa kuna Mwarabu hata mmoja hapa. Hawa wanaongea hapa.
Ni Waluya tu.
Si hawa ni Waluya hawa, Bukusu. Si ndio?
Ndio.
Bukusu wamechukua ati Muhammad ni mtume wao. Mshindwe nyinyi. Kujeni tuwabatize haraka iwezekanavyo. Muokoke na moto wa Jehanamu. Sasa Muhammad anasema, anaambiwa Qur'ani anasema mataifa mengine yameonywa, wale ambaye hawajaonywa ni Waarabu. Sasa waliomtuma Muhammad wakamtuma kwa Waarabu, alafu hawa wanakuja kumchukua Muhammad. 36:6 Qur'ani hiyo hiyo inasemaje?
Inasema 36:6 inasema hivi, inasema ili waonye watu
Inasemaje? Inaambiwa hiyo ni makusudi ili uwaonye watu
ambao hawakuonywa baba zao,
ambao hawakuonywa mababa zao.
baba zao,
Kwa hivyo Muhammad ametumwa kwa wale ambao hawakuonywa baba zao, na inasemekana waliokuwa hawajaonywa baba zao wanaitwaje?
baba zao, Waarabu, Waarabu, Waarabu.
Waluya, Wabukusu. No, ni Waarabu tu ndio Muhammad anaambiwa aonye hao. Walimtuma kwa Waarabu. Na ndio unaona katika maisha ya Mtume Muhammad wanaongea na Waarabu, wakamwambia hapa kwenu kutaletwa nabii.
Sasa Muhammad naye anasema, anasimama anasema, enyi watu, enyi watu, mimi ni mtume wenu kwenyu nyinyi nyote. Sasa huyu anakuja anatuambia ati kwa sababu imesema watu wote, anatuweka hapo ndani. Kwani Samia si ni rais wa watu wote?
Ndio.
Kwani sisi tuko ndani?
Hapana.
Ukisikia watu wote, si ulimwengu mzima. Unaona katika Qur'ani hakuna andiko hata moja Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, na mkipata hiyo mnanizilimisha. Hakuna kile ambacho kina andiko ambalo linatumika hapo kwenye Qur'ani ni walimwengu wote, na walimwengu wote kwa mujibu wa Qur'ani sio ulimwengu wote. Unajua nyinyi ni Kiswahili hamjui. Kwa mfano, hebu nisaidie Qur'ani 3:33 niwafundishe Kiswahili.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam, na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye babake Mariamu Juu ya walimwengu wote, Walimwengu wote.
Alimchagua Adam na Nuhu ndio, Maliza. Ya nini? Juu ya nini? Sasa hawa wanakubali ya kwamba Nuhu ni wa ulimwengu mzima?
Hapana,
Na hapo imesemekana amechaguliwa kwa walimwengu.
Kwa walimwengu.
Sasa walimwengu inapoongelewa kwenye Qur'ani ni watu mahususi.
Mahususi.
Sasa Muhammad anapoambiwa kwa walimwengu, watu wote ni Waarabu.
Waarabu.
Nyinyi Wabukusu wachaneni na Muhammad tafadhali, na waomba bure tu, na waomba tu vizuri tu, wachaneni na Muhammad. Muhammad na Qur'ani yake hawajatumwa watoke kwa Waarabu waje ije. Nisaidie Qur'ani 6:92. Usikie, hata Qur'ani yenyewe haifai kuwa hapa Bungoma.
Inasema
Mumefanya kosa. Na unajua ni watu wa biashara ndio walileta hii Qur'ani hapa. Wakakuja kuleta mafuta, wakaleta Qur'ani. Qur'ani ilikuwa inatakikana ikae huko Arabuni. Sasa ona vile imewachanganya. Ona. Saa hii hamuelewi ikuliwe ama itupwe. Soma.
Inasema, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, inahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili uonye watu wa mama wa mji Maka
Inasemaje? Na hii Qur'ani Twende. Maliza. Ili uwaonye watu wa mama wa mji Maka
na watu walio pembezoni mwake
na hao hapa wako hapo karibu ya Maka, Madina, Madina, Maka, Madina, Maka.
Madina
Sasa hawa wanatuletea Qur'ani na Muhammad Bungoma hawa. Na Qur'ani yenyewe inasema inatakikana ikae Maka na hapo karibu.
na Madina.
Na hapo karibu, karibu ya Maka. Lakini injili ya Yesu haitakikani kufungiwa Israeli kama vile hawa wanaifunga. Unajua hawa wanaifunga injili ya Yesu ikae Israeli. Lakini Yesu anasemaje? Mathayo 26:13.
Amina nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii
Amini nawaambieni. Yesu anasema amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii
katika ulimwengu wote.
Toeni andiko hilo kwa Muhammad, kunyeshe mvua makunguru. Hakuna. Hakuna. Nawaambia hakuna. Unajua jana na juzi nimekuwa nikiwaambia toeni hili na mtoi. Bwana mnasoma nini hapa? Na mmebeba magonia hapa. Mmebeba vitabu magonia na mkiambiwa toeni kitu hamtoi. Leo nataka mtoe andiko. Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote. Toeni. So unaona huyu Saidi anafungua fungua hii kitabu yake. Ameandikiwa. Anasema mimi profesa. Mimi ni profesa. Profesa na umeandikiwa hapo. Na karatasi umebeba hapa ukikuja kuongea. Unaona hapa kama tunabeba karatasi. Hakuna andiko kama hilo hata uandike karatasi gani. Msomaji, tunaona ya kwamba Yesu Biblia imesema injili yake itakapohubiriwa katika ulimwengu katika ulimwengu Safi kabisa.
Mwalimu, wote, wote.
Labda leo Waislamu watoe maelezo kutetea hoja yao, lakini hakuna aya hata moja. Labda waseme tu maelezo ya mashehe, vitabu vya mashehe, lakini Qur'ani kwenye aya hakuna mahali Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, hakuna. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, walimwengu ni watu wa sehemu fulani. Kwa hivyo Muhammad anapoambiwa walimwengu wote ni Waarabu, ni Waarabu. Yeye ni Mwarabu akatumwa kwa Waarabu. Sasa Yesu anasema mahali patahubiriwa Injili katika ulimwengu Sasa Yesu anasema mwenyewe, anawaambia wanafunzi wake.
wote.
Nisaidie 28 mstari wa 18.
Kitabu cha Mathayo.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Akawaambiaje? Nimepewa mamlaka yote Mbinguni na wapi?
mbinguni na duniani. Duniani.
Twende.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Unaona kuwa Yesu anataka mataifa yote wawe wanafunzi Alafu hao wanasema ati Yesu ametumwa kwa Israeli peke yake.
wake.
Ametumwa kwa Israeli peke yake. Kwa nini anatumana mataifa yote yawe wanafunzi? Ni kwa sababu Injili ya Yesu inahubiriwa mataifa yote. Qur'ani ya Muhammad imevukiwa wapi?
Maka.
Yaani imevukiwa Waarabuni. Imevukiwa Waarabuni. Na sasa Yesu anasema nimepewa mamlaka yote, na ndio maana anatumwa kwa ulimwengu mzima, kwa sababu ana mamlaka. Muhammad hawezi tumwa dunia mzima, hana mamlaka na hajapewa mamlaka. Ndio naona msomaji, nisaidie ulimwengu wa majini ukurasa wa 10.
Mwalimu
Muhammad hawezi kutumwa hata Kisii, atarogwa. Atarogwa. Hawezi kutumwa hata Kisii, watamroga. Watamroga. Soma tusikie.
Ndugu msomaji, nikosa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale, kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
Ndugu msomaji, maliza. Twende. Maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad Alirogwa.
Alifanyaje? Atalifanyaje?
Alirogwa.
Sasa kwa mujibu wa vitabu vya Waislamu ni ya kwamba Muhammad alirogwa, na kwa mujibu wa vitabu vya Waislamu Yesu hawezi rogwa. Nichukulie kitabu Qur'ani tafsiri ya Mayunga, tuone kitabu cha pastor Mokorohi na Yehova Matatani kama atavuja Qur'ani, maana Qur'ani anasema Yesu hawezi rogwa. Sasa tusikie Yehova Matatani, kitabu cha Anwari ako Isiri, alafu sasa pastor Elia. Pastor Elia ni Anwari ama mnafikiri mtakana hiyo kitabu tukose kujua ni nani? Kumbe mmeandikia hapa Isiri, mkaweka maneno hapo, Yesu amerogwa, shetani sijui nini. Msomaji, nisaidie ukurasa wa 703.
Mwalimu,
703, riwaya hapo kwenye riwaya hapo juu kidogo inasema wanadamu wote wanapozaliwa,
Inasema
wanadamu wote wanapozaliwa 702 703.
Inasema hivi, Abu Hurairah amesema mtume kuwa kila mwanadamu anapozaliwa.
Ndio, Hiyo ni pastor Mokorohi anasoma ama Yehova Matatani?
Hii ni Qur'an.
Ni Qur'an?
Qur'ani.
Ni Qur'an?
Qur'ani.
Abu Huraira anakubalika katika dhehebu la Na hawa ni wa dhehebu gani?
La Sunni. La Sunni.
Ah, soma.
Anasema mtume anasema kila mwanadamu anapozaliwa,
Kila mwanadamu anapozaliwa
shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa Isa bin Maryam.
Isipokuwa Yesu mwana wa Mariamu akapata nini?
alikwenda kumuingia Lakini akakuta pazia.
Kwa hivyo Yesu kwa sababu amepewa mamlaka yote hawezi kuguswa na shetani Na hawezi kuingiwa na shetani.
Na shetani. Na shetani.
Haya, soma ukurasa wa 702 hapo. Muhammad yeye amezaliwa akiwa na shetani, anatolewa anarudi, anatolewa anarudi.
Inasema
Soma.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa akatolewa shetani Mara nne.
Muhammad mara ngapi?
Mara ya kwanza mtume akiwa katika umri wa miaka 3.
Ndio.
Mara ya pili akiwa katika umri wa miaka 10. Mara ya tatu akiwa katika umri wa miaka 40.
Unaona Muhammad mpaka anapasuliwa atolewe shetani. Na kitabu ya Qur'ani yasema Yesu peke yake ndio hawezi kuguswa na nani?
Na shetani, yote.
Kwa sababu amepewa mamlaka Lakini Muhammad anasemaje? Ili aingiwe na shetani ni nini hana? Qur'ani 788.
Inasema 788.
Inasemaje? Soma tusikie.
Inasema hivi Al-Karim.
Twende.
Inasema Sema.
Inasemaje? Sema.
Sina mamlaka.
Muhammad anasema ana nini?
Mamlaka.
Na Yesu amepewa mamlaka Yesu amepewa mamlaka Sasa mwenye mamlaka na mwenye hana, nani anatumwa dunia mzima?
yote. yote. Mwenye ako nayo bila shaka.
Muhammad hata kutumwa mahali popote na Mungu wa mbinguni hajatumwa. Ametumwa na Waraka, akatumwa na Hadija na mapadre na makuhani wa Kiyahudi, lakini Mungu hahusiki katika utume wa Muhammad, hahusiki. Yule Muhammad alichukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akaoa. Na kama ni uongo, muje mseme hapa, mtume wenu hakuoa mtoto ya wenyewe. Muje mseme hapa. Ona, si mnasema ati si huyu amefuga ndevu?
Ndio.
Ndevu si ni suna ya Muhammad?
Suna hiyo kabisa.
Yaani Muhammad alifuga na Waislamu wanafuga Wanasema ni suna ya nani?
ndevu ndevu. Ya Muhammad.
Sasa kama hawa kweli wanamfuata Muhammad kweli, Muhammad alioa Aisha akiwa na miaka ngapi?
Miaka 6.
Sasa nyinyi endeni muoe watoto wa miaka 6, kama hatutamuletea ugali jela, mtuulize.
Kamete hiyo.
Tunakuwa tunawaletea ugali jua ati kunakuwa tazuda. Tunakuta mumebanwa huko sasa.
Kama wanaweza kusema ni mimi ninasema. Chukua Lulu wal Marijani ukurasa wa 844 na 8.
Ninayo.
Ni hivyo Muhammad alimuoa Aisha. Aisha anasema huyu Muhammad alinioa nikiwa na miaka 6. Sasa mtume gani anaenda kuoa mtoto wa wenyewe? Unaoa mtoto wa miaka 6. Unajua mtoto wa miaka 6 anatoshanaje wewe? Anasema huyu ni bibi yangu. Bibi yangu na ni mtoto. Anasema ni nabii, tena ametumwa na Mungu. Hakuna, hiyo ni gaidi. Sababu msomaji.
Hadithi ya ngapi?
Hadithi, yani ukurasa wa 800. Pale juu kuna 800 imeandikwa hapo. 848 ama 484. Hebu angalia ukurasa.
484.
Hebu angalia. Angalia hapo. Ukurasa sio hadithi.
484. Hadithi ya 897.
Inasemaje?
Hadithi ya Aisha.
Hadithi ya Aisha radhiallahu anha.
anhu Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa nikiwa binti wa miaka 6.
ndio Muhammad ameoa mtoto wa wenyewe na miaka ngapi?
6 years.
6 Sasa mimi nawaambia Waislamu, kama nyinyi Waislamu kweli, oeni watoto wa wenyewe na miaka 6.
years.
Kama hatutawaletea uji jela, mtuulize. Mtuulize. Wewe mtu anaweza kuja hata wewe unajishika hapo. Unajishika hapo mikono.
Anajihurumia.
Mtu akikuja achukue mtoto wako wa miaka 6, mtaachana. Alafu mtume wako alichukua atamala. Alafu akuja ulize, kulingana na Biblia, mtu anafaa kuolewa amiwa na miaka ngapi? Kuja leo ndio utajua. Hata sitakwambia saa hii, wacha nikugoje na hiyo. Sasa tumeona ya kwamba Muhammad hana sifa za kuwa nabii wa Mungu. Lakini Yesu ametumwa, na ametumwa afanyeje? Msomaji, Yohana 17 anzia 1.
Mwalimu, Inasema
sio kusema Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, afanye nini? Afanye nini? Amewahi kuponya hata mtu homa? Homa peke yake. Mtu akaenda kwa Muhammad akiwa na homa, Muhammad akaomba, mtu akapona. Hakuna. Muhammad hawezi kukusaidia kitu. Mpaka saa hii mnamuombea tumswalie mtume. Amekufa na mnamswalia. Mimi naweza kuswalia Yesu? Soma Muhammad, soma Kamau.
Maneno haya aliyasema Yesu.
Maneno haya aliyasema Yesu.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema.
Akasemaje?
Baba, saa imekwisha kufika.
Baba, Twende.
Mtukuze mwanao.
Naye
ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka ya wote wenye mwili, ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa Awape uzima wa milele.
juu juu afanyeje? Kwa hivyo Yesu ana kazi, anawapea watu uzima wa nini?
Wa milele.
Sasa mimi nikisema Yesu ametumwa ulimwengu mzima, ni kweli anapeana uzima wa milele. Muhammad anapeana nini? Nini Muhammad anapeana? Nisaidie 46:9 Qur'ani. Usikie Muhammad hana kitu, hana lolote. Ni msiba mtupu. Muhammad hana kitu, hata yeye mwenyewe hajui namna gani. Soma msomaji usikie.
Inasema, Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Inasemaje? Sema. Muhammad anasema yeye si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
hata mwenyewe hajui vile atafanywa, Sasa wewe unaweza kujifuata kipofu.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kipofu ambaye hajui atafanywaje, tena wewe ukimfuata hajui utafanywaje. Alafu anatuambia ametumwa, ametumwa, ametumwa na hajui hata yeye mwenyewe atafanywaje. Ndio tunakataa badali katani. Muhammad hajatumwa na Mungu wa mbinguni. Muhammad hajatumwa. Muhammad ni nabii wa uongo kama Uori na Kanyari na Ezekieli. Hao ni watu ambao wako kikapu moja. Wote hao ni manabii wa uongo. Muhammad ni mtume wa uongo kama Ezekieli, kama Kanyari, kama Uori. Unaona eh? Hao wote ni kikapu moja hao. Hawajatumwa na Mungu. Sasa kusema ati Muhammad ametumwa wapi? Hakuna mahali. Waliomtuma ni wanadamu. Wakamtuma Waarabuni na wakamfungia huko. Sasa nyinyi mnamtoa mnamleta hapa Bungoma. Iwezekani. Sasa Yesu, nisaidie 14:6 Yohana Injili. Alikuwa ametoa kitabu cha Mika. Hiyo ni tutapambana dakika 10. Hii nafundisha tu. Sasa msomaji.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Twende. Yesu asema mimi ndimi njia na kweli na uzima,
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo Yesu ametumwa dunia mzima kwa ajili ya kuokoa. Kuokoa nani? Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 14.
Inasema 4:14.
Inasemaje?
Inasema na sisi tumeona kushuhudia kuwa Baba Mwana kuwa mwokozi Wa ulimwengu.
Nani? Amemtuma nani? Yesu. Sasa wa nini? Unaona, Yesu ni mwokozi wa ulimwengu na tena ni muombezi. Ni muombezi, anaombea nani? Nisaidie Waraka wa kwanza Yohana 2 anzia mstari wa kwanza.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndio. Twende.
Na kama mtu akitenda dhambi, mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Tunaye nani? Twende. Na ndio. Za nani? Ulimwengu ulimwengu Alafu hawa hiyo maandiko wanasoma, wanakuja sema Yesu Israeli, Yesu Israeli.
Wote. Wote.
Ni maandiko ya Biblia, hamuelewi. Semeni hivyo. Nimetoa aya hapa kwenye Qur'ani. Muhammad anaambiwa waonye wale ambaye hawajaonywa, na Qur'ani ikasema wale ambaye walikuwa hawajaonywa ni Waarabu. Na kupitia kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad anasemekana waliomtuma ambaye ni mapadri walimwambia wamemtuma kwa Waarabu peke yake. Kumtoa Muhammad kwa Waarabu kumleta Bungoma ni kosa la jinai, ni kosa la jinai, ni kosa la jinai. Sasa Muhammad hawezi kuombea hata mtu. Hebu nisaidie 980 Baruani, 980 Baruani, Qurani 980 Baruani. Soma tusikie. Mimi nagojea hapa Pastor Mkorofi, Yehova Matatani, ati Pastor Elia. Pastor Elia ni nani huyo?
Anwari.
Anwari. Je, Pastor Elia?
Waombe msamaha au usiwaombe, hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe.
Wala yote nini? Hawezi, hawezi, kwa sababu Muhammad ni mwenye dhambi kama nyinyi. Amechukua mtoto wa mwenyewe na miaka 6 akaoa. Sio ni dhambi kubwa sana kwa Mungu. Alafu muje hapa mtetee kosa kama hiyo. Fanyeni kama mnatetea.
Haya, asante sana mwalimu. Kwa hivyo baada ya mwalimu wa Kikristo kwa zile dakika 20, naomba nikaweze kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu Shehe kwa dakika 10, kwa dakika 10 mwalimu, karibu. Wakristo na Waislamu tunakaribisha kila mmoja. Mkutano wetu ni wa amani. Ndio unaona hapa kuna Waislamu, pande ile ingine unaona kuna Wakristo. Wote tunakaa pamoja na tunapendana, isipokuwa hatuelewani katika imani. Ndio maana tunasimamisha mada kama hizi mbivu na mbichi ikaweza kueleweka. Karibu Shehe Profesa.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona mwalimu wa upande wa Kisabato amechomeka kabisa. Lakini sasa mimi swali tu nakuuliza wewe Ndacha, ulikuwa na uko gani na Aisha ni ukuje umtetee hapa Bungoma? Hadi hakukuwa na wazazi huko. Ulisikia wazazi wake walilalamika ama umehaiwa ukuje kumlalamikia? Wewe unaingia kwa vitu ambavyo haikuhusu.
Alafu mwalimu,
Ile ilikuwa ni ndoa ya wale na walikubaliana, na Aisha akaishi, mama akaridhia, baba akaridhia. Hata Ndacha wewe ukilalamika inakuhusu na nini?
Alafu angetuambia Rebeka akiolewa na Isaka alikuwa na miaka mitatu, na tutathibitisha.
Hajasema. Na nani na Adamu naye na Hawa Sasa mbona hiyo usemi?
Miaka 3 siku moja.
Wacha kuingilia kwa home affairs za watu. Mwalimu amejaribu kulalamika hapa Leo anasikia Anwar.
sana.
Hiyo kitabu Yehova Matatani, hebu itafute nione kama imeandikwa Anwar.
Yehova Matatani. Alafu tangia jana nimemuuliza kitabu cha Ulimwengu wa Majini ni hadithi ama ni nini?
Hebu isome.
Kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili mahiri, Mchungaji Elia na mtumishi Stephen Murua.
Ni Elia.
Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu.
Hapo kuna Anwar, endelea.
Inaendelea inasema Wa Mungu.
Ni wateule wa nani? Kwa hivyo sisi tunasoma kitabu cha wateule wa nani?
Wa Mungu.
Nenda ukurasa wa 214.
214 inasema kanisa ya Wasabato.
Kanisa ya Wasabato.
Ni kanisa jeuri.
Si umesikia vile wanasema ati Muhammad analinganishwa na Uwori, analinganishwa na Ezekieli, analinganishwa na Kanyari. Si unaona vile ni wajeuri?
Wanajisikia sana,
Tena wanajisikia sana, wanatusitusi watu hapa.
wanaona wao peke yao ndio Wakristo,
Hawa kina Ndacha wanaona kwao wao peke yao ndio Wakristo.
Na wengine
Wakatoliki si Wakristo, Jehovah Witness si Wakristo.
Na wengine wote wamepotea.
Wengine wote wamepotea.
Lakini ukweli ni kwamba wao hao Wasabato wanamfuata mama mmoja
Na kuna mama moja Ellen G. White ndio mtume wenu, hata Yesu hamuhusiki naye.
aitwaye Ellen White.
Mwalimu, hebu nisomee Mathayo 11:29.
11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu. Kwa hivyo Yesu anaambia Wakristo wafanye nini?
Wajifunze kwake.
Sasa kwa kujifunza kwa Yesu. Kwa Yesu, Yesu alioa.
Hakuoa.
Wao wanaoa kwa amri ya nani?
Ya Muhammad. Wanafuata Ya Muhammad.
Wanaoa kwa amri ya nani? Wacha kujichomeka hapa.
Wanamfuata kwa mlango ya nyuma.
Mwalimu, mwalimu, hawa bure hawa. Mwalimu, hebu tuendelee.
Rabasai.
Akasema ya kwamba Yesu ametumwa katika ulimwengu, Mtume Muhammad ametumwa katika nini?
Ulimwengu wote. Waarabu.
Hebu angalia Ezekieli 5:5. Neno
Ezekieli 5:5.
5:5, alafu ende Ezekieli 11:12.
5:5 Ezekieli. Nimefika pale mwalimu wangu, inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, huu ndiye Yerusalemu,
Mungu anasema hivi, huu ndiye Yerusalemu,
nimeweka kati ya mataifa,
ameiweka katikati ya nini?
Ameweka kati ya mataifa,
Ameweka Yerusalemu kati ya nini?
Ya mataifa.
Endelea.
Na nchi za uzunguka, Zazunguka pande zote, nao umeasi hukumu zangu.
Nchi imefanya nini? Wameasi hukumu ya nani?
Ya Mungu.
Nenda 11:12.
11:12.
Inasemaje?
Ezekieli inasema kama ilivyoandikwa, Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana,
Safi. Nanyi mtajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Bwana,
kwa maana hamwendi katika amri za Mungu, hamwendi katika amri zangu,
Hamwendi katika amri ya Mungu,
wala hamkuzishika hukumu zangu,
wala hamkushika hukumu ya nani?
Ya Mungu, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa, Ya mataifa wanaowazunguka.
Kama hukumu ya nini? Kwa hivyo ukisikia mataifa na ulimwengu ni wenye wamezunguka nchi gani?
Israeli.
Israeli, Yerusalemu.
Biblia.
Hiyo ni Biblia. Mwalimu, wacha tumfundishe. Amesema ya kwamba Mtume Muhammad ana nini? Mamlaka.
Mamlaka.
Ana nini?
Mamlaka.
Hebu soma hiyo kitabu cha Watukufu Watano ukurasa wa 11.
Watukufu Watano ukurasa wake wa 11.
11.
Alafu hii ni hadithi azikuje kulialia. Amepokea kwa njia yake kutoka kwa Jafar bin Muhammad, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Jabir bin Abdullah amesema, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam
Safi. Safi. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam
alikuwa anapohutubia macho yake huwa mekundu, sauti yake huwa juu, na ghadhabu yake huongezeka mpaka anakuwa kama mwenye kuliona jeshi.
Teremka. Endelea. Safi.
Husema, nimetumwa, nimetumwa niwe mimi na muda kama viwili hivi, kidole shahada na kidole cha kati.
Anasema ametumwa, Safi. Endelea.
Kisha husema, ama baada, hakika mazungumzo bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na uongofu bora ni uongofu wa Muhammad.
Safi.
Jambo baya zaidi ni lile la kuzushwa, na kila ibada ni potovu. Kisha husema, mimi Mimi Muhammad, Mimi Muhammad ni mwenye mamlaka kwa kila muumini.
Nani? Nani? Malizia. Kama umeamini Mwenyezi Mungu beba mkono juu.
Niko hapa.
Hawa wajamini sasa mtume atakuwaje kwenye mamlaka kwao?
Hatari.
Na hawajamini. Mwalimu akasema mtume alifanya nini? Alirogwa.
Alirogwa.
Yehova Matatani.
Yehova
Ukurasa wa 142.
Ukurasa. Nenda wapi?
Angalia kwa ika mwisho mwisho hapo. Naam.
Yeah.
Ukurasa wa 142.
Ukurasa wa 142 inasema. Inasema kama ilivyoandikwa.
Alafu huje utuambie Anwar ameandikwa wapi hapo?
Alitoka ulimwengu wa majini.
Alafu hiyo ulimwengu wa majini tuambie ni nani ameandika, ni hadithi gani?
Hadithi ama ni nini?
Sisi katika vitabu vyetu hakuna kitabu inaitwa ulimwengu wa majini.
Inasema Alafu hatulalamiki vitabu.
Alafu tulamiki vitabu. Mimi nasikia wewe ni mwalimu wa kimataifa, kumbe bado unalalamika lalamika.
Tunasoma vitabu. Wakristo
Nikwambia umekutana na profesa wewe. Endelea mwalimu.
Hatari. Inasema kama ilivyoandikwa. Ukurasa wa ngapi mwalimu?
142.
142. Wakristo wamekuwa mashetani.
Angalia 142 mwalimu.
Ndio hiyo hiyo nasoma. Wakristo wamekuwa mashetani. Waandishi wa Biblia wanadhihirisha wazi kuwa Wakristo ndio mashetani wakubwa duniani. Yesu Kristo mwenyewe amewataka Wakristo wote wawe mashetani.
Kwa hivyo alisema kwamba Muhammad akona nini?
Ako na shetani.
Lakini Yehova Matatani inasemaje?
Wakristo wawe na mashetani.
Mwalimu akasema mtume hakuponya hata nini?
Hata mtu mmoja.
Hakuponya hata nini?
Mmoja.
Angalia hiyo kitabu cha Darasa ya Mtume na Miujiza.
Kinaitwa Darasa na Miujiza ya Mtume,
Ukurasa wa 96.
ukurasa wa 96 au ukurasa wa 96.
Tumfundishe 96.
Hizi na hadithi sahihi.
Teremka kwa haraka haraka.
Inasema uponyaji wa jeraha la shabaha kwa mate ya Mtume. Jabir ibn Abdillahi alimsimulia Mtume alitumia mate yake
Alitumia nini kwa kufanya nini?
kwenye jeraha langu na kusema Bismillah, kwa jina la Allah, udongo wa ardhi yetu ukichanganyika na mate yetu hupokea uponyaji kwa idhini ya Mola wetu. Sahihi Muslim, hadithi nambari 2194.
Endelea.
Uponyaji wa mtoto wenye kichaa.
Aliponya mtoto mwenye kichaa aliponeshwa na nani?
Kichaa. Mtume Muhammad.
Endelea.
Mtume Muhammad alisoma dua kwa mtoto aliyekuwa na pepo jini, akampanguzia uso wake akasema ukhruj,
Alikuwa na jini. Mwalimu, mwalimu, hebu tuone kama hawa wana uwezo wa kutoa pepo.
toka ewe adui.
Kitabu cha nini, African Bible.
African Bible.
Yohana 9:19.
African Bible. Ulikuwa umeitoa kweli?
Angalia mwalimu kwa haraka haraka, African Bible. African Bible. Kwa haraka haraka mwalimu, umeiona?
Nimeiona. Sijaiona bado.
African Bible kwani hujaiona mwalimu?
Haujaitoa.
Hujatoa aje mwalimu? African Bible si wako nayo pia wako hapo.
Ndio hii nimeiona mwalimu.
Sawa bana. Wewe kwa chonjo na vitabu bana.
Inasema.
Naam.
Kitabu gani mwalimu?
Marko 14.
Marko 9:14 inasema kama ilivyoandikwa.
Tanbi yake inasemaje?
Inasema hivi katika Marko 9:14.
Tanbi yake haraka haraka.
Wacha nifike pale mwalimu wangu. Nimefika. Inasema kama ilivyoandikwa, kushindwa kwa wafuasi, kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo.
Changamka. Wafuasi wa Yesu bebeni mkono juu.
Wameacha.
Wameacha. Haya, wengine wamebeba, walimu wameacha.
Kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
Kwa hivyo miujiza haitendeki kwa kufanya nini?
Kutaja jina la Yesu.
Mwalimu, hiyo ni Qur'ani ama Biblia?
Biblios.
Endelea.
Au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
Safi.
Aidha kwamba miujiza inayohukumiwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake.
Kwa hiyo kwa jina la Yesu hakuna nini?
Miujiza.
Endelea.
Inamaliza inasema kwa sababu yeye hajiweka kando nayo.
Yesu amejiweka kando na
Waafrika tusiwe wepesi kudanganywa, kudanganywa watu wanaokamia miujiza.
Wakina Ndacha hapa. Mwalimu, 5:31 kitabu cha Matendo, nimalize mada.
5:31 kitabu cha Matendo.
Matendo ya Mitume.
Inasema kama ilivyoandikwa 5:31.
5:31. Wameniambia nibaki dakika moja.
5:31.
Kwa haraka haraka mwalimu.
Nimefika pale mwalimu wangu. Inasema hivi katika 5:31 kitabu cha Matendo.
Naam.
Inasema na sisi tu mashahidi.
Naam. Mwalimu, 5:31.
31. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mtu huyo Yesu na nani alimtukuza?
Mungu awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ili Ni wa Kenya, ni wa Kenya, ni watu wa Bungoma, ni watu wa Bungoma, hakuna.
Waisraeli. Hakuna, hakuna Wabukusu hapa, hakuna Wabukusu.
Haya, asante sana mwalimu wa Islam Shehe, barikiwa sana. Sasa tunaingia kwa upande wa Kristo kwa dakika 10 ili ya kwamba tukaweze kuelewa, je, Yesu Kristo na Nabii Muhammad nani ambaye ameweza kutumwa katika ulimwengu mzima? Karibu sana mwalimu.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vile ambavyo mada inavyokwenda, tunaendelea kuchanganua ili tupate kujua mbivu na mbichi liko wapi.
Lakini mimi nitaka nisome kitabu cha Yohana, anasemaje katika kitabu cha Yohana 3:16. Alafu ukifika 18 tutakuwa tumejua kipi kinachojiri. Endelea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Naam. hata twende, Amesema Waisraeli ama kila mtu?
Kila mtu.
Hawa ni watu ama ni miti?
Ni watu.
Twende.
Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ati Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu baba yake kwa kila Kila nani?
mtu. Mtu.
Haya, watu wainue mkono. Wengine majini, msipate tabu na wao. Mwenye aliyeinua mikono labda ni miti ama majini. Kwa hivyo Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu baba yake kwa ajili ya kila mtu atakayemwamini afanyeje?
Inasema asipotee, bali na uzima wa milele.
Asipotee awe Faida ya kumfuata Yesu, faida yaani ukiweza kumfuata Yesu jehanamu. Na kwa sababu Waislamu hawamfuati Yesu, hebu sikiliza 19:71 anasemaje?
19:71
Tuone kama wako salama ama wako salama.
Inasema wala hakuna yote katika nyinyi.
Anaongea na kina nani hapo?
Hawa mabwana.
Hao mabwana, si ndio Waislamu Hiyo ni gazeti ama ni Qur'ani?
Hawa mabwana kabisa. Qur'ani kabisa.
Twende.
Wala hakuna yote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ati ni moja kufanyaje?
Kuifikia hiyo jehanamu.
Ati ni moja kufanyaje?
Kufikia hiyo jehanamu.
Kwa hivyo Waislamu wote wanafika wapi?
Jehanamu.
Breki ya kwanza ni wapi?
Jehanamu.
Maliza.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
Twende. Kumbe Mungu wao amewahukumia Waislamu. Breki ya kwanza ni wapi?
kwa mjomba Ibilisi.
Kubali Yesu mtu wa Mungu, vinginevyo jehanamu inakusubiri vyovyote vile. Kwa hivyo tumeona, hebu soma ile 22:75 kitabu cha Qur'ani, alafu tumeangalia katika kitabu cha Yohana 3:16, Mungu baada ya kupenda ulimwengu alimchukua mwanawe akamchagua akamtuma ulimwenguni. Soma hiyo.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Mwenyezi Mungu hufanyaje?
Huchagua mitume.
Wangetupea aya Muhammad amechaguliwa, baadaye akafanyaje?
Akatumwa.
Sasa bado mjatoa aya, mnakuja kulalamika hapa, oh, ilikuwa ikaenda ikatokea sijui vipi, tutawaelewaje? Kumbe Qurani yenyewe inathibitisha kwamba ndiyo Mungu, ndiyo kuwa mtume. Mungu kwanza anakuchagua, baadaye anakutuma. Sasa hivi mjatoa aya yoyote ya kwamba Muhammad katumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukawadhibitishia kwamba kwa kweli 4:79 Qurani ikasemaje?
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako.
Wewe Muhammad safi, twende, Safi.
Mwenyewe umefanya mambo
Mwenyewe Muhammad umefanya mambo yaani miongoni mwao ni kufanya mambo kuoa vitoto vichanga wakamfika.
hadi yakakufika hayo.
Alafu nimemshangaa mwalimu wa Kiislamu ati Adam alioa Hawa na siku moja. Kwani Adam alikuwa na siku ngapi? Akili kichwani. Tena akasema waliumbwa siku moja. Kama waliumbwa siku moja, Hawa alikuwa na siku moja, kumbe Adam pia alikuwa na siku moja.
Walikuwa wanatoshana, wanatoshana.
Kumbe walikuwa wanafanyaje? Muhammad ana miaka 54 anachukua mtoto wa miaka 6, mjukuu wake kitukuu. Wewe yule ni chizi.
Hapa Kenya ni Kamiti.
Hata Kamiti huenda atafungiwa hata huko Uropa. Hiyo ni kesi ya jinai. Mtoto wa siku moja na siku moja wanaoana. Na kweli akili ya Waislamu ni bala. Siku moja na siku moja wanaoana. Hey, ni kweli nafaa muende shule. Maliza hiyo aya kwanza. Twende.
Inasema nasi tumekupeleka kwa watu,
Sisi tumekupeleka kwa twende, safi,
watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni Mungu amemtuma.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu shahidi.
Ni Kumbe Mungu hajafanyaje?
Hajamtuma, ameshuhudia tu.
Ala. Kumbe mashaka na hizi kazi zote simufue basi mkuje ukuu wa Kristo. Ndio unajua ukiona Uislamu msiati ni masheikh mama kanzu ndio Uislamu hapana. Saidia 16:80 anasemaje?
16.
Unajua watu pia wanaweza tishika hapa katika uwanja waseme, wewe Waislamu unajua makanzu. Hapana, sikiliza kwa nini wamevaa makanzu. Twende.
16:83.
Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni
81, twende. Sawa, twende. Amekufanyieni alafu, kwa hivyo wanavaa kanzu kwa sababu ya nini?
kanzu zinazokukingeni na joto, ya joto na baridi,
Na kitu kingine si ati ni Uislamu, hapana, ni baridi tu. Baridi ikiwalemea wanavaa kanzu, joto ikiwalemea pia ikiwa mingi wanavaa nini?
joto ikiwa kanzu.
Hiyo sio Uislamu, usitishike. Hiyo usitishike, jielewa kwanza hiyo. Imsubiri akuje, unajua kuwa na kanzu mbili mpe. Hatujasema kanzu ni nguo ya ni vazi la dini yoyote. Elewa hiyo. Tunazungumzia, ukiona hata Yesu anaambia watu ukiwa na kanzu mbili mpe mwingine, manake umsitiri na baridi au joto.
Joto
Si kwamba ni dini. Elewa hiyo, akili kichwani, kamata hiyo. Kwa hivyo Muhammad tunaona mahali popote ametumwa, lakini Biblia iko wazi, Yesu Mungu alimchagua, baadaye akamtuma ulimwenguni ili kila mtu, sio Waisraeli, kila mtu amwaminie asifanyeje, bali wa
mtu asipotee awe na uzima milele.
Hiyo ndio jambo nafaa kuelewa, sio kutuambia Muhammad ilikuwaje. Saidia katika 3:62 anasemaje?
3:62 inasema, 3:62 inasema, na kwa yakini kwa haya maelezo ya kweli, na hakuna anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu,
Qur'an. Twende. Umeanza 60 na ngapi? Yaani 63 nasemaje?
na kama akingekengeuka Mwenyezi Mungu atawatia adhabu.
Asubiri, nisaidie katika 2.
2:63 Al-Karim inasema, na kumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi, tulipotoa ahadi yenu, ahadi ya kizee.
Twende. Safi.
62 katika liamini mitume wa zamani huko na Wayahudi na Wakristo na Wasabai.
62. Twende 3.
Na kumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi, tulipotoa ahadi yenu, ahadi ya wazee wenu katika zama za Nabii Musa, na tukainua mlima juu yenu.
Aya, nenda 62:3. Anasemaje? Muhammad ametumwa kwa kina nani? Ni vizuri tuelewe.
62:3.
Anayetokana na wao.
62 mstari wake ni wa 3.
Twende.
Inasema hivi
62:2. Twende.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Bado.
Nisaidie ila nini? Hangaika sana.
Yeye ndiye aliyemleta mtume 62:2.
Gani ngapi? Inafaa umekuwa makinika kwanza. 62 ndio hiyo sasa.
2.
Alafu
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
Muhammad ameletwa kwa watu wasio
jua kusoma, anayetokana na wao, na wao.
anayetokana Hawa wanajua kusoma,
Ni kama wajui, lakini naona kuna kitabu ndio
wako na vitabu na wanafanya na Muhammad. Kumbe kwa ufupi Muhammad amekuwa kwa watu hawajui tena anatokana na wao, si alikuwa Mwarabu?
wajinga shule na wao
Hawa ni Waarabu.
Wajaluo Waluo Bukusu.
Ala, dini ya Waarabu, mtume Mwarabu, mnang'ana na Waarabu ya nini? Mwachie Waarabu tamaduni yao na dini yao. Nyinyi rudini kwa Yesu ambaye ametumwa kwa ulimwengu mzima. Hizi stori za pauka pakawa wekeni pembeni, wekeni pembeni. Kwa hivyo jamii inafaa kuelewa yule ambaye anafaa kufuatwa sio mwingine bali ni Yesu, ndiye kidume ambaye ametumwa kwa ajili ya kuwakomboa walimwengu wote. Na uzuri hapa tunasoma vitabu vya Kiislamu ambavyo vinakubalika, si kwamba tunabahatisha. Wao wanaweza enda pembeni wakaokota okota, sisi tunatoa vitabu ambavyo vimekubalika. Mfano, sikiliza kitabu cha Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 790 977, anasemaje? Sikiliza, hiyo ni Qur'ani, si kitabu cha pembeni. Sikiliza kile kinasema. Kwanza anza na 17:47, alafu tuende katika hiyo mafafanuzi hiyo.
17:47 chapa ya 8.
Twende.
17:47.
Safi.
Inasema hivi,
Sikiliza.
Inasema hivi 17:47. Inasema katika 17:47.
Inasemaje? Hii ni aya, tusikilize. Waarabu ambaye Muhammad alitumwa kwao wanamuongea vipi? Sikiliza.
Unajua sana sababu wanayosikiliza,
Wao ni Waarabu wanaongea kuhusu Muhammad wao ambaye ametumwa kwa ajili yao, eh?
wanapokusikiliza na wanaponong'ona,
Kuna watu wanamsikiliza Muhammad na pia wanaponong'ona kule pembeni. Endelea.
wanaposoma kuambia wadhalimu, wanaposoma, wanaposema hao madhalimu kuambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza ninyi hamfuati isipokuwa mtu rogwa rogwa rogwa,
Nini? Ya kwamba ninyi Waislamu aliye aliye. Hiyo ni aya. Waarabu wanamshuku, wanaambia watu kwa kweli huyu mtu alifanywaje?
alirogwa.
Sasa sikiliza tuone kama hayo ni madai ama ni kitu imethibitishwa. Nipo ukurasa wa 977. Sikiliza vitu sasa ndani ya Qur'ani, aya inasemaje katika kitabu hicho, hiyo kurasa?
Anasema 77 977
Kwanza imeandikwa pale juu hatari.
inasema katika ukurasa wa 977 inasema hivi: walakini jambo hili linathibitishwa na hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathiriwa na uchawi na uchawi na uchawi.
Twende. Nini? Muhammad aliathiriwa aliathiriwa Sasa usiseme ukasema hii kitabu ni ya wapi? Sasa hiyo tumekupatia, hiyo ni Qur'ani. Amekataa kitabu cha Sheikh Saidi Mkama yule Mtanzania. Sasa kataa hichi pia, hiyo ni Qur'ani kabisa. Hebu inua juu tuone. Hiyo ni Qur'ani, ndio hiyo kabisa. Sasa kuja ukatae useme hii ni ya uongo, tuone kama umeandika gazeti.
Si ya Ahmadiyya hii, hii ni ya Suni.
Hiyo si ya Ahmadiyya, ni ya Suni. Na hawa ni ala ni kofia tuna makanzu, hakuna kitu.
Suni.
Kwa kweli mimi ningekuwa ukilingana na Uislamu, ukiwa msomi hufai kuwa Muislamu, hufai kuwa Muislamu. Maana ametumwa kwa watu ambaye wanatokana na wao wasiojua kusoma. Mtume mwenye ajui kusoma katika 750 ameisha. Barikiwa.
Haya, asante sana mwalimu kwa zile dakika 10. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi cha maswali. Tunaingia katika kipindi cha maswali. Swali linaulizwa dakika 2, atakayekuja kujibu atalijibu kwa dakika 5. Alafu aliyeuliza swali atarudi kwa dakika 3 kuthibitishia umma kama swali lake limejibiwa ama halijajibiwa. Karibu sana mwalimu.
Haya, kwanza nianze na salamu kwa ndugu zangu waliobahatika na kupata neema ya kuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale ambao kidogo hawajajaliwa kupata neema ya kuwa Wakristo, hamjambo. Swali langu linatoka katika kitabu ni kile cha 2275 Qur'ani Farsi.
2275.
Ndio.
Nasema hivi,
Si swali langu dogo tu. Mada ya leo, kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad aliyeoa binti wa miaka 6, nani katumwa katika ulimwengu wote? Swali hilo. Soma hiyo.
inasoma hivi 22 inasema 2275.
75. Ndio. Ndio.
Pana inasema hivi kidogo tu samahani sababu ya anasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Safi. Ati
Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Mwenyezi Mungu huchagua nani?
Mitume.
Kumaanisha Mungu anachagua mitume ndio watu Sasa swali langu, wapi Muhammad kachaguliwa ndio atumwe kuwa mwokozi wa ulimwengu?
ndio watume. Naam,
Umenielewa? Wapi kachaguliwa ndio akuje atumwe kuwa mwokozi wa nini?
Hata si mwokozi, mtume.
Ndio akuje kuwa mtume wa ulimwengu. Sasa swali langu, wapi kachaguliwa? Haya. Sasa nisaidie 3:33.
Na vizuri, punguza punguza makali ya maswali. Utafanya kesho wasikuje.
Pole pole tu.
Ye maswali magumu sana.
Nilikuwa niongoze wengine lakini sasa wacha tu niache. Haya, kuja mwenyekiti.
Unajua ukiwapa maswali magumu kama hayo, najua vitabu hizi zote hakuna haya, mtihani kidogo.
Nimeelewa. Watapotea. Haya, asante kwa kuwahurumia.
Nyinyi mmekutana na maprofesa bwana, hapa hakuna swali bwana.
Haya, asante sana mwalimu kwa lile swali.
Kama mjawahi kutana na watu kama sisi, mmekutana nao sasa.
Kwa hivyo karibu sana shehe kwa dakika yako 5.
Hakuna swali hapo.
Haya, dakika 5, wacha nijibu swali rahisi, alafu nione huyu mwenye amevaa kioo hiyo. Amesema tumevaa kanzu, tuone hiyo amevaa ametoa wapi. Sawa msomaji? Haya, ameuliza swali, wapi andiko Muhammad kafanya nini? Muhammad kafanya nini?
Kachaguliwa.
Si hilo ndio swali lake?
Ndio.
Anisaidie hiyo 3 ambayo alikuwa ametoa 33. Tumfundishe Kiswahili. 3:33. Albarwani.
Inasema.
Nenda moja moja hapo chini. Inasemaje?
Inasema.
Inasemaje?
Unajibu swali.
Inasemaje?
Muhammad, Mwenyezi
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu
Mungu alivyomteua Muhammad, mteua Muhammad, Teua Muhammad.
alivyofanya nini? Alivyofanya nini? Na nauliza tumpe andiko wapi Muhammad kafanya nini?
Kachaguliwa.
Huenda hili neno teua likawa geni kwa masikio ya watu.
Kwanza mwalimu tumalizie.
Sawa, maliza.
Mteua Muhammad afikishe ujumbe.
Muhammad Kumbe Mungu alimteua nani?
Muhammad.
Nichukulie kamusi ukurasa wa 497.
Wache
Teua maana yake nini?
tuwafundishe lugha.
Teua maana yake nini?
Nimesema hapa kuna swali.
Teua maana yake nini?
Teua, teua, chagua.
Teua, teua, Kumbe kuteua ni kufanya nini?
Chagua.
Ukisikia wameteua kikosi cha polisi wanaenda bimani wamechaguliwa.
Wamechaguliwa.
Kumbe Muhammad amefanyaje?
Amechaguliwa.
Ni Qur'ani ama ni gazeti?
Qur'ani.
Huyo akasema, Huyo akasoma andiko ndani ya Qur'ani.
Au hakuna kitu.
Akasema kwamba sisi tunavaa kanzu ikukinge na nini?
Na joto.
Na nini?
Na joto.
Na baridi, sawa?
Na tena si ya mavazi ya chini.
Inakukinga kwa ajili ya baridi na joto.
Na joto.
Kwa hivyo ukiwa na baridi unavaa nini?
Kanzu.
Ukiwa na joto unavaa nini?
Kanzu.
Kwa hivyo kanzu ni vazi seasonal, sawa?
Sawa.
Yaani halina mwisho. Ukiwa na baridi, ukiwa na nini, wewe uko ndani ya nini?
Kanzu.
Utuambie suti na kukinga nini wewe?
Wahuja.
Alafu tuambie kwa maandiko. Hebu nipatie hiyo 12:38.
Marko.
Marko.
Inasemaje?
Kanzu.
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 Kanzu ndefu.
Kanzu ndefu.
Alama ya kujionyesha.
Alama Kwa nini?
Kwa watu. Wa maana.
Kumbe kanzu inaonyesha ni watu wa nini?
Maana.
Watu wa nini?
Maana.
Na yeye amesema nini?
Mwenye kushika
Akuja tuambie suti inakukinga na nini?
Mwenye kushika
Akawa mjanja akasema Yesu amesema asiye na kanzu afanye nini?
Ati Apewe mwingine.
Apewe nini? Yes, angesema suti. Sasa huyu akaja akasema kwamba Muhammad alirogwa.
Mbaya sana.
Si ni sawa?
Naam.
Kuna hiyo Qur'an amesoma, chukua hii. Ndio hapo hapo.
Naam.
Ukurasa wa 977.
Naam. 900
77. Sasa mwalimu, kwa sababu ya muda hautasoma, nitaifafanua. Andiko linasema Muhammad alirogwa. Lakini tunachoangalia Mwenyezi Mungu alimletea nini, au Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kumwokoa mja wake, si ni kweli? Hapo chini inasema Mwenyezi Mungu alimtumia malaika akamletea uponyaji, akamletea sura za kusoma, Muhammad akapona, si ni kweli? Ukisoma hapo unajikuna. Sasa tumwangalie Yesu.
Kwanza
Wakati Yesu, ngoja kwanza msomaji, wakati Yesu yuko msalabani, andiko linasema wanaoenda msalabani wamefanyaje?
Naam. Wamelaaniwa.
Yesu analia Eloi Eloi, si ni kweli? Ukuje tuambie Mungu alimletea nini msalabani? Mpaka anakufa analia, watu wanabeba laana. Yesu alilaaniwa. Ukija utuambie hiyo laana wapi Mwenyezi Mungu kamtolea. Sasa msomaji, sasa nisaidie, akasema kwamba hiyo Qur'ani yule ndacha alipokuwa hapa mwanzo amesoma 42:7. Soma. Wanasoma Qur'ani kikanisa kanisa. Akasema kwamba hiyo Qur'ani imekuja kuwaonya watu wa wapi?
Wamama wa Maka.
Wamama wa Maka, sawa, akiwa na maana wa Arabu, si kweli?
Naam.
Alisaidia Qur'ani 158 baruani.
158 baruani.
Baruani 158.
Alafu wanaisoma hapa na wanasema imefungiwa Maka.
Soma msomaji, 158 inasemaje?
Mia Ngapi?
58. 158.
Ngapi? 158.
Qur'ani 758.
Oh, 758. Wacha nikamate mwalimu.
758 inasemaje?
Inasema 758.
Soma.
Ye, inasema mwalimu.
Inasemaje?
Sema.
Nenda chini.
Inasema Ewe nabii, waambie watu, Umejua ndacha sio mtu.
Inasemaje? Ewe Nabii Muhammad, waambie kina nani? Soma.
Hakika mimi nimetumwa
Hakika mimi Muhammad nimetumwa kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na wao wamesema Muhammad si mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wanasoma Qur'ani kikanisa kani? Maliza.
Inasema kwenu ninyi nyote,
Kwenu kumbe watu wao Maliza.
mpaka watu wa Bungoma.
Endelea, inasema
Inasema bila ya faraka,
bila faraka maana utofauti, bila kuleta utofauti kumbe baina ya kina nani?
baina ya Waarabu, Waarabu Na asiyekuwa Mwarabu kama mimi.
na nani? Kumbe utume wa Muhammad hauna Uarabu wala nini, kwa Waarabu ni watu wa Maliza.
kama mimi.
Tena chini.
Inaendelea mwalimu.
Inasemaje?
Inaendelea. Basi wanaosadiki utume wake, na wakamsaidia, na kumuunga mkono, na wakamnusuru, kwa maadui zake, Wanaifuata, Wanaifuata Qur'ani iliyoteremshwa pamoja
Basi wanaosadiki utume wake wakamsaidia na kumuunga mkono, wakamnusuru na maadui zake. Wanaifuata nini? Wanaifuata Qur'ani 200 210, enda 26 214 Qur'an 26 214.
20.
Unajua huyu mzee wa suti amesimama, nikimuona najua muda umesimama. Na mtuambie suti inawakinga na nini? Swali nimeacha hapa.
Hii limeisha.
Haya, asante sana mwalimu upande wa Kiislamu. Kwa hivyo ni wakati wa Mkristo kurudi kwa dakika 3 akaweza kuthibitisha kama swali lake limejibiwa au la. Karibu mwalimu.
Haya. Kabla ya mabwana hawajakuja tulikuwa na huyu Ayubu, tukafikiri Ayubu kidogo hana elimu, wakapiga simu wakaleta hawa. Sasa baada ya hao kuja, Waislamu pia mnafaa mrudi mtafute wengine, ama Ayubu arudi, maana hawa wameisha. Mwalimu wangu Alikuja akasema najibu andiko langu na 3:33, akasema barua soma iseme Muhammad amechaguliwa, nionyeshe ukora uko nao mabwana.
Nipo hapa. Baruani
Soma andiko hiyo.
3:33.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Adam.
Si Muhammad.
Ala,
Sasa soma chini nikuonyeshe ukora waliofanya.
Kumbe si Muhammad,
Si Muhammad.
Ala,
Mshindwe. Mwalimu wangu kulika hiyo. Mimi naomba andiko aya kwa Qur'ani, Muhammad alichaguliwa. Maliza, maliza, nasema tumaliza, maliza. Ikitoa andiko Muhammad alichaguliwa, tunaenda na nyinyi msikitini saa hii. Msikuja kutufanya wajinga hapa. Soma andiko hiyo.
Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Adam na Nuhu na ukoo wa Ibrahimu na ukoo wa Imran juu ya ulimwengu wote.
Ndio. Ndio.
Ulimwengu wote. Hakuna mahali imetaja Muhammad.
Wewe ndio uoni vizuri mwalimu. Hakuna Muhammad.
Aya haisemi Muhammad.
Wacheni ujanja, funika.
Kuna mahali inasema Muhammad.
Chukua hii Qur'ani, amesema Yesu alirogwa. Anasema hivyo?
Naam.
Na amesema nani hajatoa andiko ati Yesu alirogwa. Nichukulie hii Qur'ani tafsiri ya sura ya 8, tafsiri ya 8.
Chapa ya 8.
Chapa ya 8. Nisaidie ukurasa wa 450 hapo chini. Nasema leo
450.
Ndio. Yaani mnatusomea vitabu ambazo hata tuzijui. Soma Biblia, wakisoma hapo wanajua Mathayo. Sijui kama mnajua Mathayo, toa Mathayo. Sisi tunakutolea kwa Qur'ani. Sasa pastor Mkorofi imeandikwa na nani? Soma andiko hiyo ile 550.
500.
150.
Inasema hivi.
Wacheni ujanja ndugu zangu. Hapa tuko katika maneno ya Mungu. Haitaki ujanja. Swali kama una jibu sema hakuna. Soma andiko hiyo.
Na makafiri wa Maka.
Soma hapo chini leo.
Inasema hivi. Leo mnaona kuwa hamna anayemsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa vijana wachache tu.
Leo Ndio. Hao wawili na huyu mwingine akaendelea.
Ni vijana wachache tu.
Hata sasa ni wachache.
Baadhi ya watumwa wa maskini. Naye
Kumbe ni maskini pia, endelea.
Naye amefanywa shabaha ya laana.
Kumbe Muhammad pia amevaa nini?
Shabaha ya laana.
Muhammad pia amelaaniwa, sumu wake sasa.
Ala.
Kunika, hiyo ni kitabu gani? Hebu wa juu.
Hii ni Qur'an.
Mimi sikusomei pastor mkorofi. Alafu ndio ametoa kitabu inaitwa Lulu wal Marijani.
Ehe.
Hiyo inasema Muhammad alioa binti wa miaka 6.
Hadithi sahihi.
Sahihi. Nimemaliza. Nirejee sasa msaidie 26 214.
26
214. Andiko tumetoa hapa 479 Qur'ani inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata akakufika hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, Mwenyezi Mungu akashuhudia. Mimi nikatuma mwenyekiti kuwa mwizi, Mungu ashuhudie, si Mungu amemtuma. Wana watu.
Kiswahili pia inakuwa ngumu kwao.
Soma andiko 26 214. Hao nasi waliompeleka tukatoka katika kitabu cha maisha ya mtume ni Waraka bin Nawfal, mapadri wa Kinasara. Soma andiko hiyo.
Inasema
Hao waliompeleka walimtuma wapi?
na waonye jamaa zako walio karibu nawe.
Muhammad anatumwa tu kwa familia Maka, Madina, hapa Bungoma
Hakuna.
Wewe ni mali ya Yesu. Karibuni kwa kanisa.
Barikiwa.
Haya, asante sana mwalimu. Baada ya dakika 3 kuthibitisha kama swali lake limeweza kujibiwa, tunarudi katika upande wa Waislamu. Swali linaulizwa dakika 2, linajibiwa na Mkristo kwa dakika 5. Shehe, karibu. Karibu shehe.
Alafu Wakristo mwache ujanja. Mwache ujanja.
Mwalimu, naomba mtu mmoja tafadhali.
Wakristo mwache ujanja.
Tunaomba mtu mmoja, Mkristo mmoja aje tafadhali.
Mtu mwache ujanja.
Aje hapa atusomee andiko yenyewe amesoma. Tafadhali tu tunaomba.
Ujanja. Yaani ujanja.
Ndugu yangu, hebu kuja tu. Kuja tu ndugu yangu.
Hawezi kuja.
Mtu tu Mkristo mmoja tu, wewe kuja. Kuja tu ni unatusomea tu alafu na unaondoka.
Yaani ndio maana tunasema mwache ujanja. Yaani andiko likisema
Usomee tu. Hebu mfungulie mwalimu hiyo Qur'an 33.
33 kuja soma hapa. Wewe acha soma hapa. Inasema nini hapa? 33 hapa chini.
Haya, inasemaje?
Hapa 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 hapa.
Chapo chini.
Alafu nataka nimlete kwa Qur'an ambaye amesoma chini. Amesoma hapa chini ndio hii amesoma chini akasema Muhammad amefanya nini?
Haya. Hebu mpe mic.
Angalia, soma hapa inasema nini hapa 33.
Mpe mic. Hebu mpe mic.
Kama
Okay, 33 nasema kama Mwenyezi Mungu alivyomteua Muhammad.
Tulia hapo mwalimu.
sasa huyu naye
Tulia hapo. Wamesema kama Mwenyezi Mungu alivyomteua Adam ama Muhammad. Hebu mpe mwenye kusoma.
Muhammad
Ametoa Muhammad ama Adam?
Muhammad.
Safi, hiyo imeisha. Wacheni kuleta ujanja hapa.
uliza swali ujanja, yani ujanja.
Wacheni kufanya nini? Kuleta ujanja hapa.
Alafu ukurasa 550 ambayo amesoma.
Haya safi. Mwalimu, turudi.
Wacha tuangalie.
Nani? Rudi, rudi, rudi tu, umemaliza kazi. Kazi umemaliza. Sasa swali langu.
Auliza swali mwalimu.
Nauliza swali. Mwalimu, nauliza swali. Maana ya kuteua ni nini?
Swali.
Maana ya kuteua ni nini? Nimeuliza tu hivyo, maana ya kuteua ni nini? Kwa sababu tumepata Mungu alimteua nani? Muhammad. Maana ya kuteua ni nini? Ndio swali langu.
Haya, asante sana mwalimu kwa sababu ya hilo swali nzuri. Anataka ni nini maana ya kuteua? Sasa wacha mwalimu akaweza kukutia chuoni. Karibu sana mwalimu profesa.
Kwanza kitu ya kwanza, Waislamu wanadai ya kwamba Mwalimu Kamau alitumia ujanja. Unajua mnatakikana kuwa muwe wa kweli. Kamau alisoma aya, nyinyi mmesoma maelezo. Unaona, kwenye maelezo ndio kuna maneno Muhammad ameteuliwa, lakini kwenye aya hakuna. Na Kamau alikuwa ameuliza aya, alikuwa amesema toeni andiko moja, Muhammad amechaguliwa. Sasa maelezo ni haya. Uone nyinyi ndio mna ujanja, alafu naita mtu huko nje. Huyo mtu ameitwa nje, amesoma aya ama amesoma maelezo?
Amesoma maelezo.
Na wewe uliomba maelezo ama aya?
Niliomba haya.
Sasa nani mjanja sasa?
Hawa ni wakuhurumiwa.
Na alafu jamaa anaongea na mdomo kubwa, utadhani kuna kitu nasema. Kwenye maelezo huko chini ndio kuna maneno, alafu hiyo maelezo si ya Allah wala si ya malaika, ni ya shehe. Unaona? Sasa Kamau alijua maelezo iko, akauliza Nipeni aya Muhammadi amechaguliwa kwenye aya. Hamna. Mngesema hatuna aya, tuna maelezo. Maelezo ni ya nani? Ni ya shehe. Sasa soma hiyo maelezo yao huko chini, alafu sasa ni mjibu. Kuteuliwa, kuteua ni kuchaguliwa. Huo ndio ukweli. Sasa soma hiyo maelezo.
Inasema kama Mwenyezi Mungu alivyomteua Muhammad afikishe ujumbe wake.
Sasa mwenye anasema maneno hayo ni Allah anasema amemchagua Muhammad, ama ni shehe anasema Muhammad alichaguliwa?
Ni shehe anasema.
Sasa shehe na hawa tofauti ni nini?
Hakuna tofauti.
Si ni sawa tu na nyinyi mseme tu Muhammad amechaguliwa, lakini Allah hajawahi sema Muhammad nimemchagua. Ni nyinyi mnasema, si Allah anasema. Msomaji, nisaidie 22:75 Qur'ani.
Mwalimu Na wache kupiga kelele.
Si ati ya kwamba Allah anasema ati shehe aseme. Hapana, hebu soma 22:75 Qur'ani.
22:75.
Ndio.
Hii ni aya inasema hivi, Mwenyezi Mungu huchagua mitume, Anachagua.
Inasemaje? Ndio ni Mwenyezi Mungu anafanyaje? Sasa wapi andiko Mwenyezi Mungu anasema Muhammad nimekuchagua? Wapi aya? Hebu soma hiyo aya sasa ya Qur'ani 3:33.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu alimteua Adam.
Hiyo ni aya. Unaona aya inasema Mwenyezi Mungu alimchagua nani?
Adam.
Mwenyezi Mungu alichagua nani?
Adam.
Kwa hivyo hatuwezi kumkataa Adam kwa sababu Mungu amefanyaje?
Amemchagua.
Lakini Muhammad wapi amechaguliwa? Wapi? Unaona? Hiyo ndio ilikuwa usikae hapo nikuhurumie, mimi siwezi kukuhurumia. Kitu ambaye iko ni ya kwamba toeni andiko. Msomaji, hebu nisaidie Luka 6:22.
Mwalimu, 6:22.
Luka.
Luka.
Kuteuliwa ni kuchaguliwa na nimewakubalia. Sasa tunaomba andiko. Andiko moja kwenye Qur'ani, aya Muhammad amechaguliwa. Basi kesi ishe. Soma msomaji.
Heri nyinyi watu.
6:22.
Heri nyinyi.
Luka.
Ndio.
13 soma.
6:13.
Ndio.
Inasema hivi. Hata kulipokuwa mchana,
Hata kulipokuwa mchana, Yesu aliwaita wanafunzi wake,
aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12.
Akachagua nani?
Kumbe wanafunzi 12.
Kwa hivyo Yesu alichagua wanafunzi 10 na wangapi?
Alichagua Na wawili.
Wapi Allah amewahi chagua Muhammad? Toeni hiyo. Toeni hiyo. Wapi Allah amewahi kusema Muhammad nimekuchagua? Qur'ani 4:79 imekauka.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukweli uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Muhammad safi, ndio maliza. Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na nani? Mungu ameshahidia, amekuwa shahidi. Wakifanyaje?
Wakimpeleka.
Nani hao walimpeleka Muhammad kuwa mtume? Mungu akiangalia nani? Maana sio Mungu alimpeleka, walimpeleka Mungu akiona, Mungu akishuhudia. Kwa hivyo Muhammad sio na si nabii wa Mungu.
Haya, asante sana mwalimu. Kwa hivyo ni upande wa shehe kwa dakika 3 akaweze kwa dakika 3 kuthibitisha kama swali lake limeweza kujibiwa au la. Karibu shehe.
Mwalimu, huyu amejibu swali. Niliuliza maana ya kuteuliwa ni nini?
Kuchaguliwa.
Akasema kuchaguli, na maana Muhammad amefanya nini?
Kuchaguliwa. Amechaguliwa.
Amechaguliwa. Alafu amesema ya kwamba niko hapa na mdomo nini?
Mkubwa.
Yeye naye ako na masikio kubwa kama ya nini? Tuko sawa.
Msiende huko mwalimu, msiende huko.
Mimi ukiniletea na kuletea. Hapa tuko katika mdomo kubwa wala nini?
Msiende huko.
Wewe pia uko na masikio kubwa kama ya nini? Ya popo.
Msiende huko.
Haya. Mwalimu, wao wamesema tusisome nini?
Maelezo.
Tusisome maelezo. Waliposema ya kwamba mtume amesoma maelezo gani?
Maelezo ya Qur'ani 550.
Ukurasa wa ni maelezo ama ni aya?
Hakuna andiko hapo.
Yaani nyinyi mtusomee maelezo, sisi tukisoma maelezo ni balaa.
Mwangalie maelezo. Hakuna andiko hapo.
Tumekuja hapa na maelezo.
Maelezo.
Alafu mwalimu, hebu nisomee Yehova Matatani.
Maelezo. Yehova Matatani 147.
Tutasoma ukurasa wa 147. Tutasoma, ni vitabu vyenu.
Unless wachoma.
Ni vitabu vyenu.
Alafu wewe utoke kwa gari huko utuambie Anwar aliandika wapi? Anwar kaandika Jehova matatani. Toka kwa gari, wacha kujificha kwa gari huko.
Yesu na mapepo. Yesu na mapepo.
Mwalimu, Yesu alifanywa nini?
Yesu alirogwa. Alirogwa.
Alifanywa nini?
Alirogwa.
Endelea.
Siku moja Yesu alitembelewa na wachawi wawili.
Alitembelewa na nini?
Wachawi wawili wa Kiyahudi waitwao Yane na Yambre.
Wa Kiyahudi
Yani Yanes na Jambres.
Tuachia mwalimu 3:16 Yohana.
Kiebrania hiyo hata
3:16 Yohana.
3:16. 3:16 kitabu cha Yohane. Kwa maana jinsi hii, wacha nifike mwalimu kidogo, virus imeingia.
Kwa maana jinsi hii
3:16 kitabu cha Yohane Mtakatifu.
Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee.
Kwa maana jinsi hii Tulia mwalimu, ni kwa maana jinsi hii nilipenda ulimwengu. Nilipenda ulimwengu.
Ali.
Sasa Ali ni nani? Mwenye anasema Ali ni nani?
Mtu maelezo ni mtu anaripoti.
Mwenye alisema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu ni nani?
Ali
Si muje mtuambie hapa.
wafundishe lugha, waulifundishe lugha.
Huyu mwenye alisema Ali ni nani?
Rabasaika
Hakuna andiko ambayo Mungu anasema kwa jinsi hii nilipenda ulimwengu nikamtoa mwanangu wa pekee ili kila mtu aminie hasipotee bali awe na uzima Hakuna pahali popote Yesu anasema na Mungu anasema hakuna.
nime nikamtu. Huyo ni profesa wa milele. Alafu wanasema wa pekee na hapo na watoto wengi.
Wengi,
Sifa ya pekee ina maana ni hiyo tu, hakuna mwingine.
hakuna mwingine,
Wako na wengi, hata ikiwemo wao, hakuna mwingine.
hakuna mwingine. 10:36 Yohana.
10:36 kitabu cha Yohane Mtakatifu, Yohane Injili inasema kama ilivyoandikwa, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnaambia unakufuru kwa sababu
Naam. Kwa sababu Yesu alifanya nini?
nalisema kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu alisema ni nani?
Mwana wa Mungu
Mwenye anasema ni Yesu ama ni Mungu?
ni mtu,
Sasa ni mtu. Au wenye kusema muje mtuambie ni akina nani?
na watu walifunuliwa.
Na akina nani? Haya, muda umeisha. Mimi nitakanyagana na nyinyi hapa mpaka mtashangaa.
Haya, swali la nje moja moja, twende.
Haya, asante sana mwalimu. Kwa sababu ya muda, natumai ya kwamba tutakuwa wenye kufika kikomo katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Mdahalo umeweza kwenda vizuri, dakika 20 20, dakika 10 10, dakika 2 2, dakika 5 5 kujibu swali, alafu mwishowe dakika 3 3 kusema kama umejibiwa ama hujaweza kujibiwa. Barikiweni sana mashehe, japo mara mingi maprofesa hawana hasira. Kwa hivyo labda nikaweze kuomba ya kwamba shehe njoo ili ya kwamba ukaweze kuomba dua ya mwisho tunapomaliza.
Haya, nafikiria kwetu sisi ni kufundisha. Wewe unayetusikia, wewe ni una uamuzi kwenda kuangalia wapi walipiga viraka na wapi walitoa mafundisho ya kweli, na msiangalie ukali wa maneno ya walimu. Chenu nyinyi ni kuchukua kile ambacho kinatoka katika vitabu na kiweze kukuwafaidi, kwa sababu hapa kuna mtu anaweza soma vibaya na mtu akamshangilia, lakini kwa sababu ya kutoelewa ikakuwa ameleta jambo lisilokusudiwa katika maandiko. Kwa hivyo nimepewa kutoa neno la mwisho na siku ya leo imeisha. Ningependa kumkaribisha ustadhi aweze kutuombea dua ili tuweze kutawanyika, na kabla hatujatawanyika mtuambie mada ya kesho ni mada gani. Karibu ustadhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia katika majlisi haya mujtama wetu baina ya ndugu zetu Wakristo na Waislamu majadiliano. Tumeendesha mkutano kwa amani na tumemaliza kwa amani. Mwenyezi Mungu, tunaendelea na mkutano wetu ambaye kwamba itakuweko mada ambaye kwamba tutaendelea. Sisi sote ni wana wa Adamu. All mankind are the children of Adam and Adam was created from dust. Sasa tunasema amina rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, asante sana shehe kwa sababu ya hiyo dua ya mwisho.